بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhani mwaka 1436, tukiwa tuendelea na kusoma risala min bab alfaida, risala ya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Abbad al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, atharu alfitan, athari ya fitna. Tukiwa tumefikia al-atharu sabi', athari ya saba katika athari za fitna alizozitaja Fadilatu Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala. Qala hafidhahu Allah Ta'ala: التغرير بالناشئة والشباب. Hamkallah. Fitna inapokuja huwa ni sababu ya kuwaghuri na kuwadanganya na kuwahadaa vijana wakaingia katika mambo haya ya fitna, sababu ya kuhadaa vijana na kuwapoteza katika mambo haya ya fitna. Qala aidan fi alfitani wa mimma yatarattabu alaiha, katika fitna na yale yanayopatikana na mwisho wake mbaya, أن الفتن تكون سببا ووسيلة لاستدراج الناشئة وصغار الأسنان والتغرير بهم من خلال خطوط وقنوات ومسارات إلى أن يصلوا إلى عواقب وخيمة ونهايات مؤلمة. Fitna huwa ni sababu na njia zinazowaingiza polepole vijana wadogo na kuwaghuri kwa njia wanazotumia mpaka kuwafikishia katika mwisho mbaya, mwisho unaoumiza, mwisho usiokuwa mwema. Wa huna yanbaghi ala shab an la yaghtarra bid-diayat allati turfa'u wash-shi'arat allati tutharu wal-ibarat wa nahwi dhalika. Na hapa kwatolewa wito kuwa kinachompasa kijana ni kuwa asidanganyike na uongo unaoenezwa hapa na pale na maneno ya kughuri, wakawa watakubali kufuata mambo ya fitan. Bal idha du'iya ila shay'in yarji'u ila akabir ahli alilmi. Wakati wowote kama kijana ukilinganiwa katika jambo lolote, mwanzo rudi kwa wanaovyuoni, uliza, je, hili jambo ni sawa? Kuna watu fulani watuita sisi katika jambo fulani, ni sawa? Kwa hivyo warejea katika fatwa za wanaovyuoni wakubwa kabla haujaingia. Usiingie kisha ndio ukaanza kuuliza. Usiwe kama wanaharakati wale harakiyun kama wanavyojiita, akwambia fanya alafu ndio utaulizia fatwa baadaye. Bimaana ukishamaliza wewe, hata ukiambiwa haifai, nilifanya lakini kwa sijui. Mwanzo uliza kisha ndio ufanye, kwa sababu ikiwa ni la makosa ujiepushe nalo. Qad qala alayhi salatu wasalam, albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko pamoja na watu wazima wetu, hasa wakiwa nani? Ni wanaovyuoni, turejea kwao. Wewe tizama fitna yoyote inapotokea, ukishikamana na wakubwa biidhnillahi taala hautapinda katika fitna kama ile. Katika akabir ulama leo Wanaojulikana watu warejea katika mambo ya fitna wanapotokea, amthali Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahumullah ta'ala, na wengineo katika maulama wetu. Hao watu warejea kwa wao katika mambo ya fitna. Na katika mji ulioko wewe ndani yake wapo katika maduat, hata kama si maulama, katika maduat mujtahidin, talabat ilm, mustafidin, rejea kwao watu wazima ambao wamemea mvi katika hii da'wa, si vijana wa kujitokeza tokeza, uelewi wanatokea wapi, wewe ukaingia pia wafuata tu, akizungumza na wewe waingia tu ndani humo. Hii itakuwa ni sababu ya dhalal, ya upotofu. Na wewe tizama fitna yoyote, waangalie watu wazima wako wapi, utajua ile haki iko wapi, kwa sababu da'wa hii haiwezi kujiliwa kwa upande wa wanaovioni, hujiliwa kwa watu wanaojifananisha na wanaovioni. Ama wanaovioni hawawezi kuelekeza watu katika upotofu kabisa. Qala idha du'iya ila tariqin au masarin au maslakin yarji'u ila al-akabir, ukilinganiwa katika njia yoyote, katika jambo lolote, mwanzo rejea kwa wakubwa katika wanaovioni, akabir ahli al-ilm, kubwa katika wanaovioni, arrasikhina fihi almarufina bitahqiqi fihi, wale ambao wamekita mizizi katika ilmu, wanaojulikana kuwa ni wanaovioni wa kisawasawa, alladhina talat qadamuhum fil ilmi wa mudarasatihi wa mudhakaratihi, wale ambao miguu yao imekuwa ni mirefu katika ilmu na kuifundisha ilmu na kuikariri na kuidurusu ilmu. وطالت قدمهم في الفتوى والبيان والتوجيه والنصيحة والتعليم, wale ambao miguu yao imekuwa ni mirefu katika masala ya fatwa na kubainisha mambo na kuwaelekeza watu na kuwanasihi watu na kuwafunza watu. Yarji'u ilayhi fayasal, arejee kwa mwanachuoni kama huyu aulize. Lakin fi alfitani qad yustadraju ba'd an-nashi'a wa yukhadhuna عبر خطوات إلى أن يدخلوا في أمور عظيمة وورطات ربما لا يجدون لأنفسهم منها مخرجا. Lakini ukitizama vizuri utakuta katika fitna huwa watu wavutwa taratibu taratibu, pole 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 pole, wale vijana wasofahamu maskini wakavutwa wakaingizwa pole pole, step by step, mpaka wakafikishwa katika mambo makubwa, makosa makubwa, mpaka wasipate njia ya kujinasua katika yale mambo yaliyoko ndani yake. Watakunu albidayatu ma'a as-sighar min muthiri alfitan fi ashya ma'lufatin wa umurin ma'rufa. Na mara nyingi utakuta wale watu wa fitna mwanzo wanapowavuta vijana wadogo huwavuta katika mambo ambayo yaeleweka, yajulikana, yamezoeleka. مثل أن يجتمع جماعة ويتعاهدون على أشياء معروفة متقررة, kubaliana na jambo ambalo linajulikana. Kwa mfano, tuambizane sisi sote tutaswali pamoja jamaa msikiti fulani, tutakuwa tupitiana, ni jambo zuri, tukiona sawa. Tutaanza kufunga kila Jumatatu na Alhamisi sote, sawa sawa, tuchukuliane ahadi, chukuliane ahadi, tutakuwa tukifuturu mahali fulani kwa nyumba ya mtu fulani, tutafuturu pale sote pamoja, sawa. Waanzishwa na mambo ambayo si mabaya, yajulikana, mambo yajulikana. Kama fayaquluna mathalan najtami'u ala al-iman billah wa malaikatihi wa iqamati as-salah wa ita'i az-zakah wa nataahadu ala dhalika, tukusanyike tuwe kitu kimoja katika kumwamini Allah, kuamini malaika, kusimamisha sala, kutoa zaka, tuchukue ahadi baina yetu, haya tutayafanya. Wayudhifuna laha ba'd al-ashya allati taj'alu ash-shabba fima ba'd yajidu annahu iltazama bi'ahdin, kisha waongeza ongeza baadhi ya mambo kiasi cha kuwa wamfanye ule kijana aone kuwa amelazimiana na ahadi ambayo hatakikana fanya nini, aivunje, ashajicommit.
وربما دخل في حزب أو سلك في تنظيم أو دخل في بيعة أو نحو ذلك, au akaingia katika kikundi fulani, kafuata tanzim iliyopangwa, akaingia katika kutoa bai'a katika hizbu kama ile au kikundi kama kile, katoa ahadi kuwa na wao. Wayajidu nafsahu fi masarin yahtaru fihi, akajikuta yuko katika njia ambazo amechanganyikiwa, hajielewi atoke vipi, na haya yatokea. Warubama yas'ubu alayhi arrujuu, na wakati mwingine huwa ni ugumu kurudi nyuma kwa sababu ashaingia. Waqad qata'a fihi shawtan wa tawarrata fi dhalika almaslak walmasar, ashaingia sasa, amekata masafa marefu, ametumbukia katika yale mambo hasa ukhawarij. بينما إذا كان الشاب موفقا ومن الله عليه بالتوفيق فإنه يسلم من ذلك. ومثل هذه الأمور كانت توجد من قديم. Yule ambaye Allah kijana atampa tawfik, basi kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala atasalimika kutokamana haya. Na haya mambo hayakuanza leo, yalianza kitambo kutoka wakati wa nyuma, qurun zile za nyuma. Tizama leo vijana wangapi wamekwenda na makhawarij kwa sababu hii istidraj, wasijifahamu, mpaka kijana akajiingiza mahali hakuna kurudi nyuma. Ukirudi nyuma wauawa, ukirudi nyuma munafiki, ukirudi nyuma wewe walengwa, kwa sababu ulikuwa na sisi, huwezi kurudi nyuma, utatoa siri wewe. Ikawa sasa wakamatwa. Unaona vipi? Hivi ndivyo wanavyofanya. Waanza taratibu kwenda darasani, mwafunga pamoja, tumeahidiana tufunge kama walivyokuwa wakifanya hapa vijana. Jumatatu, Alhamisi wafunga, wapika biriani kama ni pilao pamoja, wala yaanza taratibu. Mwisho huyo yuingizwa kwenye fitna kubwa kubwa, mpaka mwisho huyo ashakwenda maasalama. Hivi ndivyo wanavyofanya, hawaendi moja kwa moja, taratibu. Fi zamani tabi'ina yarwi lana Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir قصة له لما كان صغيرا. Mutarrif rahimahullah katika tabi'in atupokelea kisa alivyokuwa yeye ni mdogo. Yaqulu kunna nati Zaid ibn Sawhan, tulikuwa tukimjilia Zaid ibn Suhan. Zaid ibn Suhan, kunna nati Zaid ibn Suhan فكان يقول يا عباد الله أكرموا وأجملوا فإنما وسيلة العباد إلى الله بخصلتين الخوف والطمع. كان واعظا يعظ ويذكر ويخوفهم بالله ويرغبهم في العبادة والطاعة. Huyu bwana alikuwa akiwaambia, enyi waja wa Allah, fanyeni wema, fanyeni mazuri, na mujue kuwa njia ya mja kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa vitu viwili, awe na hofu na atarajie mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alikuwa akiwapa mawaidha, akiwakumbusha, akiwaogopesha na akiwapendezea taa na ibada. Fayaqulu faataituhu dhata yawmin waqad katabu kitaban fanassaqu kalaman min hadha an-nahw, nikaja sema siku moja na walikuwa wameandika maneno kama karatasi, wakaandika maneno yafuatayo: inna Allaha rabbuna, sawa sawa na Muhammadan nabiyuna, sio Muhammadun wa Muhammadan nabiyuna, sababu maatuf ala inna wa inna Muhammadan nabiyuna, ha? Wa Muhammadan nabiyuna wal Qur'ana imamuna wa man kana ma'ana kunna wa kunna wa man khalafana kanat yaduna alayhi wa kunna wa kunna. Katabu kitaban bihadhihi almaani wa bihadhihi almadhamin التي في ظاهرها أنها أمر لا إشكال فيها عند كثير من الناس. Wakaandika pale ndani, Allah ndiye Mola wetu mlezi na Muhammad ndiye mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ndiyo kiongozi chetu kinachotu, yani kitabu hiki ndiyo kiongozi kinachotuongoza, na atakayekuwa na sisi tutakuwa kadha wa kadha na yeye, na atakayetukhalifu mkono wetu tutakusanyika pamoja dhidi yake.
Tumfanye. Wakaandika maneno kama haya ambayo madhumuni yake, dhahiri yake ni jambo ambalo halina tatizo lolote kwa wengi katika watu. Qala faja'ala yu'radu alkitab alayhim rajulan rajulan, ikawa kila mmoja aonyeshwa yale maneno yaliyoandikwa mmoja mmoja. Kullama aradu ala rajulin yaquluna lahu aqrarta ya fulan, kila akionyeshwa mtu ambiwa umekiri haya mambo ewe fulani, umeyakubali. Sasa ahadi fayaqulu na'am aqrartu, nimekubali, nimekiri. Qala hatta intahau ilayya, mpaka mwisho wakafikia kwangu. Faqalu aqrarta ya ghulam, aqrarta ya ghulam, umekubali haya maneno ewe kijana. Yani baadhi al-umur, haya mambo yalitajwa hapo. Qala qultu la ma aqrartu, mimi sikubaliani. Qala Zaid yani ibn Suhan akasema la ta'jalu ala al-ghulam, sifanye haraka na kijana, tulieni, simfanye haraka, tulieni. Qala ma taqulu ya ghulam, wewe wasemaje kuwa ni kijana? Qala qultu inna Allah qad akhadha alayya ahdan fi kitabihi falan uhditha ahdan siwa al-ahd alladhi akhadhahu Allah alayya fi kitabihi. Kama ni haya mambo, Allah ndiyo Mola wangu, Muhammad ndiyo mtume wangu, nini? Si haya nishachukuliwa ahadi na Allah katika kitabu chake. Nishachukua ahadi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sitaki kuchukua ahadi nyingine pasi na ile ahadi niliyomchukulia Allah kuwa yeye ndiyo Mola wangu na Muhammad ndiyo mtume wangu na Qur'ani ndiyo kiongozi wangu. Nishachukua tayari. Sasa nichukue ahadi tena ya nini? Huu ni upotofu sasa. Qala, sema faraja'a alqaum an akhirihim, watu wote wakarudi nyuma, wote. Ma aqarra minhum ahadun, hakuna hata mmoja aliyekiri tena ile karatasi. Wakanu zaha 30 nafsan, wakanu zaha ay qaraba 30 nafsan, walikuwa takriban watu 30. الشاهد أن الفتن ربما يستدرج فيها كثير من الشباب وصغار السن في تنظيمات أو في تحزبات أو في بيعات أو في نحو ذلك من الأمور مما يترتب عليه ما لا يحمدون عاقبته. Shahid ni kuwa hizi fitna huenda zikamvuta kawavuta wengi katika vijana wadogo wa miaka, umri wao mdogo, katika tanzimat na makundi ya hizbiyati hizi, wakawa watu wa ahadi na bai'a na mfano wake katika mambo kama haya, kisha mwisho wake utakuwa si mwisho watakaoupenda wenye kuingia katika mambo haya. Na wewe tizama makhawarij hapa hapa Mombasa walivyokuja, waliteka nani? Wengi ni vijana wadogo wadogo, vijana miaka 12 13, utakuta maskini wakaingizwa na kudanganywa katika mambo ambayo wengi wao walikwenda na maji na mambo kama haya. Lakini baada ya nini? Baada ya nini ndio watu walifahamu kuwa hili jambo watu wamevutiwa taratibu sana mpaka wakaingia ndani yake. Ilikuwa mwanzo salafiyun wakizungumza kuhusu makhawarij, watu waona hawa waingilia kila mtu, hawakuacha mtu. Lakini mwisho walivyoona athari yake mbovu, ndio wale waliokuwa wanlala wakasimama eti wafanya makongamano, sijui wafanya mitingi ya mashehe, sijui nini. Ilikuwa watu washaona zamani athari yake na kuifahamu, kwa sababu wafuata nuru ya Qur'an na Sunna ala fahmi salafi al-umma, wajua kuwa hii athari yake ni mbovu, wakaizungumza na mapema kabisa. Sasa yale mliokuwa mkiwalaumu salafiyun, leo mnkuwa nyinyi mwasema mbona hamjilaumu nafsi zenu? Lakini baada ya nini? Na wewe tizama leo vijana, utakuta wapoteziwa umri wao kwa mambo ambayo ni upuzi, hana maana yote, ambapo salafiyun wawaita katika ilmu, wawaita na kuwalingania katika kuitafuta ilmu ya dini yao. Utamkuta yule kijana atiwa kwenye kulia na kushoto, kulia kushoto, umri wapita, yajafika wakati atajuta yule mtu kwa nini umri wake ameupoteza katika mambo ambayo hayana faida yote katika maisha yake ya kidunia, wala hayana faida yote ya akhira, bali ni khasara wal qiyadhu billah. Al-atharu athamin, athari ya nane, Idhaafu al-ukhuwa al-imaniya warabita ad-diniya. Fitna inapoingia hudhoofisha ule undugu wa kiimani na mafungamano ya kidini baina ya Waislamu. Aidan min athari alfitan wa maalatiha almurdiya, katika athari za fitna na mwisho wake mbaya, annaha tufakkiku almujtamaat, huleta mpasuko katika mujtamaa, huleta mpasuko katika society, mujtamaa wa watu. وتضعف الأخوة الإيمانية والرابطة الدينية, na hudhoofisha ule undugu wa iman na mafungamano ya kidini. Watanshuru baina an-nas ad-dhaghain wal-ahqad wal-adawat, yaeneza baina ya watu chuki, uadui baina yao. Ni wangapi katika vijana ambao walikuwa wakisoma katika durus za talabat ilm salafiyin hapa Mombasa, lakini zilivyokuja fitna ukamuona yule mwanafunzi ambaye wewe ulimuona pengine ulimsomesha kuanzia chini kabisa, leo ankuwa kunyoshea kidole wa kutukana na kukutusi, na wala hawaheshimu watu wazima. Nini? Ankuja mtu kutoka atoka kwa eleweki antoka wapi, aja akuelekeza wewe katika njia mbovu, na wewe ukaingia katika fitna. Na watu kama wao utawakuta wameingia katika fitna kama hizi, mwisho wao itakuwa ni kupoteza umri wao, na watakuja kujua, lakini wakati ambapo wamechelewa sana kufahamu. ولهذا جاء في الحديث الذي في الصحيحين حديث حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألونه عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuulizia kuhusu mambo ya khairi, nielekeze katika amali itakayoniingiza peponi, nielekeze katika amali ambayo itamfanya Allah anipende, mambo ya khairi. Hudhaifa asema, lakini mimi nilikuwa nikiuliza shari kwa kuogopea isije ikanipata mimi shari. Faqultu ya Rasulullah inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin faja'ana Allah bihadha alkhair fahal ba'da hadha alkhair min shar. Tulikuwa katika jahiliya na shari, Allah akatuletea hii khairi ya kutumilizwa wewe kuwa ni mtume. Je, baada ya hii khairi kuna shari? Qala na'am. Faqultu ya Rasulullah wa hal ba'da hadha ash-shar min khair? Na'am, shari itakuwepo. Je, baada hiyo shari kuna khairi? Qala na'am, wa fihi dakhan. Iko khairi, lakini khairi yenyewe ina utata utata ndani, haiko moja kwa moja kwa nini ni khairi. Wajaa fi baadhi riwayat annahu qala baqiyatun wa fi riwayatin jama'atun ala aqdha'in wa hudnatin ala dakhanin. Wa fi riwayatin qala la tarji'u qulubu aqwamin ala alladhi kanat alayhi. Shahida ni kuwa nyoyo hazitarejea kama vile zilivyokuwa mwanzo, zilikuwa safi, zitakuwa haziko tena kama zilivyokuwa kwa ajili ya nini? Fitan. Fashahidu anna alfitana indama tataajjaju, fitna zikiwa zawaka, tughayyiru an-nufus wa rubama takhalkhalat maani al-ukhuwa warabitatu al-imaniyya, hubadilisha nafsi, bali wakati mwingine huharibu ule undugu na mafungamano ya kidini. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala sema waumini ni ndugu, ni ndugu moja, si wao kuzozana. Kunapotokea jambo lolote ni kuleta sulhu, lakini fitna inapoingia hata ile sulhu utaona watu wa fitna fanya nini? Hawaikubali, hawaikubali. Mmoja wao ataketi na wenzake, tumekubaliana, tumekubaliana, yashaisha yashaisha, kisha kitoka sikubaliana nayo. Sasa si ungesema pale ndani.
Wakati usuluhisho na wenzako ungesema pale ndani, si kutoka nje alafu kaanza kuzungumza vingine na vile ulivyokubaliana na wenzako, ikawa ile sulhu pia mtu haitaki. Ndio pale huwa akhiru dawa alkay, dawa ya mwisho kabisa yabidi utumiwe nini? Moto uchomwe hivi ndio iwe dawa. Dawa huwa hivyo. Utakuta undugu wavunjwa kwa sababu ya nini? Fitna zinapoingia. Hizbia ilivyoingia katika mujtama ikasababisha watu kufarikiana. La kushangaza utakuta wanyosha vidole kuwa salafiyin ndio wanaoleta mfaruku. La, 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 nahnu al-asl, sisi ndio asl. Dini ya Uislamu ni da'wa salafia, ile aliyokuwa nao nani? Muhammad sallam na masahaba wake. Nyinyi mahizbi ndio mliotoka, sasa sisi tuwavuta hivi muje. Haki ni nyinyi tu, ni sisi pekee yetu ndio tuko kwenye haki, nyinyi mko kwenye batil. Ni mpaka mrudi mufuate. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ule mfumo tunaofuata ni ule ule aliyokuwa na Mtume Muhammad sallam na masahaba wake. Kwa hivyo hii manhaju salaf ni maasum, haina makosa, kwa sababu aliyekuja na manhaji nani? Al-ma'sum sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma'sum. Kwa hivyo manhaji itakuwa ni ma'sum. Ama afrad waweza kukosea, ni binadamu, lakini tukizungumzia manhaji na da'wa salafia ni maasuma. Kwa hivyo sisi tuwalingania katika da'wa ambayo haina makosa, ni ile aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa hivyo tukizungumzia da'wa salafia tuuzungumzia ule Uislamu halisi, na ule Uislamu halisi ndio unaoleta undugu. Mlipoleta fitna za hizbia na fitna nyingine ndio zikaharibu na kuleta mpasuko katika mujtamaa. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول كونوا عباد الله إخوانا، المسلم أخو المسلم لا يخذله ولا يظلمه ولا يحقره. التقوى ها هنا بحسب امرئ أو بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Kuweni enyi waja wa Allah ni ndugu moja, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, hamwangushi wakati wa muhitajia, wala hamdhulumu wala hamdharau. Taqwa iko hapa ndani ya moyo, kisha udhihirika na vitendo. Yatosheleza mtu kuwa ni mtu wa shari kule kumdharau ndugu yake Muislamu. Mtu kumdharau ndugu yake Muislamu yatosheleza kuwa ni shari. Sallallahu yaqina sharrana wa sharra anfusina. Wal ahadithu fi hadha al ma'na kathira, ahadith zinazungumza maana hii ni nyingi sana. Wallahu almusta'an, nas'al Allah an yujannibana alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa leo katika tarehe 19 ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa tumekabiliwa na siku 10 za mwisho biidhnillahi ta'ala zitakazoanza kesho idha ahyana Allah, tumalizia risala yetu tuliyoanza kuisoma Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala, Atharu al-Fitan, Atharu al-Fitan. Na kama tulivyotaja mwanzo tulivyokuwa tuisoma hii risala, kuwa tumeiweka hii risala iwe ni mawaidha kwetu sisi na ni ukumbusho kwetu sisi katika zama ambazo fitna ni nyingi sana, na ni juu ya kila Muislamu ajue athari ya fitna ili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ataiepuka fitna kama ile. Tukataja katika Halakat zilizopita athari mbalimbali za fitna, tukiwa leo biidhnillahi taala tutaanzia na kuzungumzia athari ya 9 mpaka athari ya mwisho atakayoitaja leo tukimalizia kusoma hii risala. Qala hafidhahu Allah taala, al-atharu at-tasi', athari ya 9, aljur'atu 'ala al-qatl wa safki ad-dima, ujasiri wa kuua na kumwaga damu. Qala aidan min awaqib alfitani wa maalatiha, katika maishio ya fitna, kule inakopelekea watu fitna, annaha turakhasu fiha dima'u almuslimin ay bainahum, katika fitna utakuta zasababisha damu za Waislamu ziwe ni rahisi kumwagwa, na watu huwa ni wepesi wa kumwaga damu wakati wa fitna. Watatajarra'u an-nufus 'ala al-qatl, takuta nafsi zina ujasiri wa kuua katika wakati wa fitna. Wayastahillu an-nasu dimaa ba'dihim ba'dha, watu wakawa ni wenye kuhalalishiana damu zao baadhi ya wao kwa wengine. Hawa wawachukulia damu ya hawa ni halali na hawa ni ya hawa ni halali. Waqad jaa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala fi alfitnati la tarawna alqatla shay'an. Ibn Umar radiyallahu anhu wasema, katika fitna hamtaona kuua chochote. Na nyinyi mwaona leo katika fitna zinazojiri katika ulimwengu watu wauana bila ya kujali, na wakati mwingine utapata Muislamu amuua Muislamu mwenzake. Mtu aweza kuwa toka msikitini kuswali au wangapi washafanywa. Na tukio hili haliko mbali na sisi, hata haijapita wiki katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kijana auawa atoka kuswali salatul maghrib, ndio yuauawa. Na pengine utampata anayeua ni Muislamu akidhania katika kuua kwake huko ndiyo tikiti ya kwenda peponi. Uffil lak, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Wewe muuaji bila sababu yoyote waua, hiyo ni tikiti ya kwenda motoni, si ya kwenda peponi. Kwa hivyo mauaji ni mengi yanayotokea katika fitna. Wakana Ibn Umar yani radiyallahu anhu adhima an-nahy 'an ad-dukhul fi iraqati ad-dima. Ibn Umar alikuwa akikataza sana kutokamana na watu kuingia katika umwagaji wa damu, wastilabil amwal, na kunyakua na kuiba mali za watu, wataaddi ala al-a'rad, na kuwafanyia watu uadui katika heshima zao na kuziparamia heshima za watu kwa kuwasengenya na kuwataja kwa ubaya. Walahu fi hadha kalimatun adhimatun jamilatun yanbaghi an tuhfadha wa yuhafadha alayha. Ibn Umar ana neno zuri sana, maneno mazuri matukufu ameyazungumza, yatakikana Muislamu ayahifadhi na adumishe katika maisha yake kuyatendea kazi. Ala wa hiya anna rajulan kataba ila ibn Umar radhiyallahu anhuma an iktub ilayya bil ilmi. Bwana mmoja amemwandikia barua Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Akamuomba amwandikie ilmu. Fakataba ilayhi, Ibn Umar akamwandikia kumjibu, innal ilma kathirun, ilmu ni nyingi, siwezi kuiandika kwenye nini, kwenye hii barua. Ilmu ni nyingi. Ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, walakin in istata'ta an talqa Allah, lakini ikiwa waweza, wataka ilmu, ikiwa waweza kukutana na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, khafifa adh-dhahri min dima'il muslimin, yakiwa maungo yako ni mepesi kutokamana na damu za Waislamu, yani hujamwaga damu ya Muislamu. Khamisa al-batni min amwalihim, tumbo lako likiwa tupu kutokamana na mali zao, bimaana hukula mali ya mtu kwa batil. Kafa lisani an a'radihim, ukiwa ulimi wako umeuzuia, alhamdulillah, kutokamana na kuwaingilia watu heshima zao. Laziman lijamaatihim, ukiwa ni mwenye kulazimu jamaa yao, uko pamoja na Waislamu wenzako kitu kimoja. Faf'al, basi fanya hivyo. Na bila shaka aliyekusanya haya amekusanya ilmu yote, kwa sababu ilmu ya kufundisha wewe kuwa na tabia hizi: usimwage damu ya watu, usile mali ya watu, usiingilie heshima ya watu kwa dhulma, ukaanza kuwataja watu kwa ubaya na kuwasengenya mambo ambayo hawanayo bila ya misingi yoyote. Na pia usitoke nje ya taa ya kiongozi wa Kiislamu, uwe mwenye kulazimu jamaa yao, uwe kitu kimoja pamoja na Waislamu wenzako. وهي وصية من أعظم الوصايا وأجمعها للعلم كله والخير كله. Ukitizama vizuri wasia huu ni wasia mtukufu kabisa ambao umekusanya ndani yake ilmu yote na khairi yote. Kwa hivyo hii ni athari ya tisa aliyotaja, aljur'atu ala alqatl wa safki ad-dima. Fitna yawapelekea watu katika kuwa na ujasiri wa kuua na ujasiri wa kumwaga damu. Al-atharu al-ashir, athari ya 10 aliyoitaja, ikhtilalu al-amn, mchafuko wa amani, amani kuharibika. Aidan min athari alfitan, katika athari za fitna, annaha tuaddi ila ikhtilal al-amn. Fitna ni kisababishi kikubwa sana cha kuchefua amani na kuharibu amani. Wal amnu min a'zami an-ni'am allati manna Allah subhanahu wa ta'ala biha ala ummati al-iman. Na amani ni neema kubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala neema kama hii ajivuna nayo na kujisifu nayo kuwa amewapa umma huu wa iman. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Katika minna na neema ambazo Allah amejisifu kuwa amewapa Makuraish, mojawapo ni neema ya nini? Ya amani. Ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hii amani. Ndio kuona Ibrahim alayhi salatu wassalam katika dua yake alikuwa akiomba mwanzo kabisa sema rabbi ij'al hadha albalad amina. Mwanzo aliomba amani, kisha warzuqhum min athamarat, ndio akaomba riziki, kwa sababu riziki hailiki wala haipiti bila ya watu kuwa na amani. Chukua mfano tu wa kiakili, lau kama utamchukua mbuzi umwekee nyasi nyingi, kisha mwekee mbwa mkali pale iwabweka, yule mbwa awekana kwamba yataka kumvamia, lakini amfungwa. Yule mbuzi atazila zile nyasi, lakini akiwa hayuko yule mbwa atakula. Basi ndiyo mfano wake.
Hata riziki ikiwa nyingi kiasi gani, ikiwa hakuna amani, basi ile riziki haitashuka, haishuki kwa kukosekana nini? Amani. Uliza waliokosa amani, wafahamu haya tunayoyazungumza ni kitu gani. Lakini kwa wale ambao hawajui neema hii ya amani, utaona waichezea. Siku ile wakiikosa, wallahi utaitamani neema ya amani hata kuliko riziki. Falamnu ni'matun adhima, amn ni neema, amani ni neema kubwa. Amnu al-insan ala damihi, mtu awe na amani damu yake haimwagwi. Wa amnuhu ala malihi, na amani yake apate amani kwenye mali yake, haibiwi wala hadhulumiwi. Amnuhu ala nafsihi wa irdhihi ila ghairi dhalika, awe na amani juu ya nafsi yake na heshima yake na mengineo. Hadhihi min an-ni'am al-kibar, katika neema kubwa hizi. Lakin idha ittarabat al-umuru washabbat al-fitan washta'alat, lakini mambo yakiwa yamechafuka chafuka na fitna zikawa ndio zaanza kuwaka, uriqat dima'un wa utlifat amwalun wa uzhiqat arwahun ويتم أطفال ورمل نساء إلى غير ذلك من العواقب التي لا تحمد. Fitna ikiingia, damu zitamwagwa, mali zitaharibiwa, roho zitatolewa, watoto watabaki mayatima, wanawake watawachwa bila waume na mengineo katika mwishio ambayo hakuna mtu anayefurahikia. Hii ni katika athari za nini? Za fitna. Al-atharu al-hadi ashar, athari ya 11 aliyotaja, tajarru ahli al-inhilal ala nashri batilihim, ujasiri wa watu waovu wanaopendelea machafu katika kueneza batili yao. Qala aidan min athari alfitan, sema pia katika athari za fitna, annaha taftahu ala an-nasi abwaban min al-inhiraf. Alhamdulillah, yahdikum Allah subhanahu wa ta'ala. Annaha taftahu ala an-nas abwaban min al-inhiraf, fitna hufungulia watu milango ya upotofu, sawaun min aljawanib alaqadiyya au aljawanib alakhlaqiyya, iwe sawa ni katika upande wa itikadi au upande wa tabia na akhlaq na matangamano. Wayatajarra'u ahlu al-inhilali walfasadi fi nashri batilihim wa fasadihim, watu wa batil wa fisadi hupata ujasiri wakati wa fitna kueneza zaidi uharibifu wao na batili yao. Lianna ashab alhaqi shaghalathum alfitna, kwa sababu watu wa haki imewashughulisha wao nini? Fitna. Sasa watu wa batil ndio wapata nafasi mzuri ya kueneza batili yao. Washtaghalu biha, wamejishughulisha watu wa haki na fitna. Wadayat awqatahum, kapoteza mida yao. Wasarafathum an babi alifadati wan-naf'i wal-intifa', kwa ile fitna itawaondoa katika mlango wa kufaidisha watu na kunufaisha watu. Fayastaghillu ahlu alfasadi wa ahlu sharri dhalika, kawakuta watu wa ufisadi na watu wa shari waichukulia ni fursa kwa wao hiyo. Fayabdauna fi bathi batilihim wa nashri sharrihim wa da'watihim lirradhilati wal fasad au da'watihim ila al-inhilal al-aqdi wal madhahib al-fasidati al-munharifa. Utawakuta watu wa batil waanza kueneza batili yao na kueneza shari yao na kulingania katika uchafu na tabia mbovu na ufisadi na kulingania katika uharibifu kwenye aqida na madhahib mbovu mbovu zikaenezwa. Yajiduna lianfusihim fursatan inda ishtighali an-nasi wa ahli alkhairi bilfitan, Hii ni fursa huipata wao wanapojishughulisha watu wa kheri na mambo ya fitna. Wa hadha mimma yuakkidu ala kulli muslimin an yakuna fi ghayati alhadhari min alfitani wa awaidiha. Hili jambo latilia mkazo juu ya kila Muislamu awe na tahadhari, tena upeo wa tahadhari kutokamana na kuingia katika mambo ya nini? Ya fitna na mwishio wa fitna mbovu. Tahadhari. Kwa hiyo fitna ni sababu ya kuwapa ujasiri watu waovu na wafisadi kueneza nini? Batili yao na uovu wao na uchafu wao. Al-atharu athani ashar, athari ya 12 na ndiyo ya mwisho aliyoitaja hapa, tasallutul a'da, kusalitishiwa maadui zenu. Qala aidan min al-athar annaha tuaddi au tufdhi ila tasallutil a'da'i عندما يتنازع أهل الحق ويفشو فيهم الهرج والقتل ويموج أمرهم وتضطرب كلمتهم. Sema katika athari za fitna zapelekea katika kuwasalitishia maadui wakati watu wa haki wanapozozana, ikawa mauaji yameinikizwa baina yao na kuenea, wauana wao kwa wao, mawimbi ya fitna yameenea, neno lao si moja tena, bali kuna ikhtilafu kubwa baina yao. Yastaghillu al-a'da'u hadhihi al-fursa ويتسلطون على أهل الإيمان ويضغطون عليهم بأنواع من الضغوطات. Hapa ndipo maadui wanapochukua fursa kama hii na kuwasaliti watu wa iman na kuwatia dhiki watu wa iman kwa namna mbalimbali ya dhiki wanazozitia. Takuta nchi ya Kiislamu wakaanza wao kwa wao kupigana pale ndani, wakamngoa kiongozi wao, akaja kafiri sasa ndiye anayefanya nini? Ndiye anayewapelekea nchi yao na kuwalazimisha mambo ambayo ataka wayafanye. Na haya yashatokea katika nchi nyingi za Kiislamu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wala tanaza'u, wala msizozane, msitete, fatafshalu, mtafeli katika mambo yenu mkiteta, mkizozana, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Utakuta baadhi ya watu tayari watu ni dhaifu, yeye waingia pale ndani atia fitna, azidishe udhaifu ndani. Ashabu alfitan hasa katika da'wa, da'watu ila Allah, utakuta da'wa changa, maadui ni wengi, da'wa ya ahli sunna ni changa, kisha we uje utokako kurupuke utokako huko uje utie fitna ndani ile da'wa, na tayari da'wa ni dhaifu na maadui ni wengi wanaoiangalia ile da'wa. Watizama katika hali kama hii, vipi wewe utatoka utokako uje na fitna yako, kisha utake kuwagawa tayari wale watu ambao wako katika nini, katika udhaifu, uwagawe juu, uanze kugawanya watu katika hali kama hii. Falwajibu ala ahli al-iman an yakunu fi ghayati al-hadhari min al-fitan wa akhtariha. Wajib juu ya waumini, juu ya Waislamu wawe na tahadhari sana kutokana na fitna na hatari zake. Wa an yakunu fi haytatin min dhalika. Ili jambo la fitna lifahamike vizuri sana, walifahamu vizuri sana, ili wafanye nini? Walitahadhari na wajiepushe nalo. ويقبلوا على الله سبحانه وتعالى إقبالا صادقا بأن يعيذهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن، waelekee kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala Na kumuomba awaepushe na fitna zilizoonekana na zile zilizofichika. Wa yusliha lahum ahwalahum, na kumuomba Allah asuluhishe hali zao. Wa an yajma'a lahum kalimatahum ala alhaqi walhuda, na akusanye neno lao katika haki na uongofu. Wa nas'al Allah alkarim rabb al'arsh al'azim biasma'ihi alhusna wa sifatihi al'ulya وبأنه الله الذي لا إله إلا هو الذي وسع كل شيء رحمة وعلما أن يعيذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجيرنا من الفتن، وأن يسلمنا من غوائلها، وأن يحفظنا بحفظه إنه تبارك وتعالى سميع مجيب. وصلى الله وسلم وبارك على عبده وعبد الله ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Na hapa ndipo mwisho wa risala hii iliyo na faida nyingi ndani yake. Jazallahu khairan الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى. وسبحانك اللهم وبحمدك، واشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.